Mtazamaji, tangu kuanzishwa kwa elimu ya bure haswa katika shule za msingi, watoto wengi wamepata fursa ya kwenda shuleni, lakini tatizo kubwa sasa ni upungufu wa shule za umma katika baadhi ya maeneo.
NTV ilizuru familia moja wadi ya Ng'ando, eneo bunge la Dagoretti Kusini, ambapo hapo jana mkasa wa shule ya Precious Talents ulisababisha vifo vya wanafunzi wanane, ili kutaka kujua hisia zao kuhusu kuto kuwepo kwa shule za umma katika eneo hilo. Nuru Abdulaziz anaarifu zaidi.
Hapa ni nyumbani kwa Monica Chepchirchir aliye na watoto watano. Watoto wake wanne ni wanafunzi katika shule ya Precious Talents. Mmoja wa watoto wake alijeruhiwa katika mkasa wa hapo jana shuleni humo.
Shule yenyewe ni shule mzuri, performance ya shule iko sawa.
Monica anasema tatizo kuu ni kutokuwepo kwa shule za umma katika eneo hilo.
Watoto wadogo itaweza kuwa kazi kuamsha mtoto aende mpaka huko, alafu barabara yenyewe ni ile rough road, magari ndio hiyo, pikipiki ndio hiyo. Sasa unaona mtoto hawezi achilia mtoto akienda peke yake. Sasa hiyo ndio unaona sasa watoto tumepeleka watoto kwa hii shule yenye iko karibu.
Shule ya msingi ya umma iliyo karibu ni shule ya Kinyanjui Road. Tulitembea na watoto wa Monica hadi shuleni Precious Talents kutoka nyumbani kwao. Ilikuwa mwendo wa karibu mita 200.
I wake up at 5:40 and I reach to school at 6:24. Mimi ningependa kurudi shuleni kama itakuwa mzuri.
Kisha baadaye tukaanza safari ya kuelekea hadi katika shule ya msingi ya umma ya Kinyanjui Road. Tulitembea kwa mwendo wa karibu kilomita 2.5.
Shule ya umma ingeletwa huku karibu ingekuwa afadhali. Juu hata sasa ukienda kuingia huku ndani mashule ni mingi, lakini mwisho yake hiyo mashule ikiwa mingi hivyo performance hakuna.
Hii ikibainika kuwa changamoto, serikali kupitia waziri wa elimu George Magoha imekubali kuwajibikia suala hilo. Nuru Abdulaziz, NTV.